Bwana, hiki ni kikosi changu, panga pangua, hataki lawama. Ile ana maana kila mtu saizi atafute nafasi yake, wapi atakaa, nani atakuwa kwenye position mzuri, nani ataonyesha kiwango kilichokuwa bora. Ndio maana kila siku kila siku mabadiliko yanaongezeka.
Na kipindi cha pili kama mlikuwa mnalalamika sana magoli hayaonekani, vipi?
Magoli
Kipindi cha pili kama mlikuwa mnalalamika sana.
hadi mashabiki wenzangu niwaambia, sisi tunalaumu, lakini wachezaji wote wanacheza kwa maelekezo kutoka kwa mwalimu. Kuna hadi baadhi ya mechi kwetu tunalalamika, lakini kwenye interview za mwalimu anaambia yale ndio maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu. Tushapata ushindi, timu yetu mpya, kuna muunganiko hatujaupata, tucheze kwa maelekezo. Moja moja mechi tushamaliza, ndio vile na watu tushawaambia. Kipindi cha pili magoli hakuna, kama tushapata kipindi cha kwanza, ninavyomjua Fadlu kwa mfumo wake anavyotaka zaidi Simba yake jinsi anavyoijenga. Shida yake ataki apoteze mechi, shida yake ashinde mechi kila mechi. Ndio maana akaingiza viungo wengi kama unavyoona katikati, akina Kagoma akafanya mabadiliko ya mabeki tu kwa hiyo tunachezea mpira chini kwamba kashamaliza mechi tayari, kashachukua pointi tatu kaweka kilindoni, anaangalia mechi ijayo.
Ubingwa unaanza kutokea.
Msimu kama kutakuwa na fair play, kama hakutakuwa na figisu aina yote, kwamba football ichezwe, waamuzi wafanye vizuri, viongozi, kila mtu acheze kinavyohitajika, Simba bingwa. Lazima kutokee maduka sijui nunua nunua, lakini kama ikiwa fair play kabisa, wachezeshe vizuri bila kumwangalia mtu fulani, Simba bingwa, haina kipingamizi. Asante.
Akalizuia lile shikio likakaa limekaa sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na paniki yake na jazba yake. Kwa mimi kama mimi ile sikulizika naye nikiona staili kama ile pale. Kinachotakiwa siku nyingine tukiona wapinzani wanafanya vitu kama vile, sisi kazi yetu ni kushangilia tu mwanzo mwisho. Hiyo ndio slogan yetu ya Simba Sports, kushangilia mwanzo mwisho. Atakafu ile nafasi yetu ya kutupa nafasi ya kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika iendelee kuwepo pale pale.
Shukrani.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Lakini nashangaa tunajenga timu yetu katika sehemu yenye bonde, lakini msingi unazidi kuimarika, unakuwa imara na malengo yanafikia mazuri, na matumaini yetu sasa tunaukimbiza ubingwa.
Okay. Unapata goli mbili kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mnashindwa kufunga na watu wakawa wanasema unaweza kuwa ni mwendelezo wa Simba kutokuwa bora sana kwenye kipindi cha pili. Kuna uhalisia?
Nafikiri mwalimu mlimuona kwamba tayari tumeshapata ushindi, amepunguza baadhi ya watu, ameweka viungo wa chini ili tuchezee mpira na tulinde zaidi magoli yetu, na imefanyika hivyo, ijapokuwa tulikuwa tunakwenda kushambulia kwa muda, lakini lengo na mazumuni ni kupata pointi tatu na magoli yetu kuyalinda, na ndicho kilichofanikiwa na tumefanikisha kwa hilo. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata goli zetu mbili na ushindi mnono wa pointi tatu.
Mkaribishe mtani kwenye huu uwanja ambao wewe umecheza mechi nyingi toka mwanzo wa msimu. Kesho anakuja kuanza kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mashujaa kwenye dimba la KMC.
Namkaribisha kwa sababu yeye amekimbia kule ambapo sisi tulitoka na amekuja hapa. Akumbuke kabisa first time kwamba uwanja huu ndo sisi wetu wa nyumbani. Naamini kesho mtani naye anakaa. Kwa hiyo kwenye kidonda kunaongezwa maumivu. Kwa hiyo siku ya kesho mimi hakuna cha kumuombea zaidi ya kumuombea mabaya, aendelee kupoteza na wachezaji wake wazee.
Kupoteza kabisa.
Apoteze kabisa kwa sababu tayari wale ili wajue kabisa kwamba yale matikiti yanashindwa kufanya kazi wakati mgumu, kwa sababu uwanja wenyewe wote umefungwa kamera. Yaani upiti chupli chupli. Kwa hiyo sasa hivi wamefunga kamera kwa ajili yao, wacheze mpira, waache kamdomo.
Kiwango cha Valentin Nouma umekitazamaje? Alicheza pia dakika kadhaa kwenye mchezo uliopita kimataifa, leo anaanza mpaka anamaliza.
Mimi nafikiri kila siku zinavyozidi kwenda na benchi la ufundi linavyowaangalia wachezaji wetu wanazidi kuimarika taratibu taratibu, lakini naona kabisa kwamba kuna jambo moja kubwa sana huyo Valentine Nouma linazidi kuja.